Uhali gani mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV. Nipo hapa tena kwa ajili ya kukusogezea mengi. Subscribe to channel yetu, lakini pia nakukumbusha PMBet ni sehemu sahihi ya ushindi wako mkubwa zaidi. Sasa muda huu nimeona nikusogezee hii tuijadili kidogo namna ambavyo Aliko Dangote ameiteka mitandao ya kijamii kwa takriban masaa 24 sasa toka siku ya jana. Mitandao ya kijamii hasa jukwaa la X limekuwa likimzungumza, lakini pia blog karibu zote nchini Nigeria zikimzungumza yeye na kumtolea mfano huenda namna ambavyo wafanyabiashara wa nchi za Kiafrika wanapitia changamoto kutoka kwa wanasiasa, lakini pia namna gani wafanyabiashara wanatakiwa kubeba ujasiri wa kusema pale ambapo wanahujumiwa. Sasa Aliko Dangote ameibuka na kuzungumza namna gani amekuwa akipitia changamoto sana hasa katika mradi wake mpya wa kusafisha mafuta ghafi ambao ni mradi mkubwa zaidi Afrika, ambapo umeisaidia nchi ya Nigeria kupunguza uingizwaji wa mafuta kutoka nje ya Nigeria. Sasa bilionea Aliko Dangote amemkosoa vikali afisa wa serikali ambaye anajulikana kwa jina la Farouk Ahmed kwa madai ya kutumia zaidi ya dola milioni 5. Hiyo ni kuwasomesha watoto wake tu wanne huko nchini Uswizi. Hiyo unazungumzia ni zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania. Dangote ambaye ni mfanyabiashara mkubwa barani Afrika amemshutumu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa petrol nchini Nigeria Farouk Ahmed kwa matumizi makubwa ya fedha na kile anachokiita usimamizi mbovu katika sekta ya mafuta nchini humo. Akizungumza kuhusu sekta ya mafuta, Dangote amesema kuwa Nigeria inapaswa kuwa kitovu cha kusafisha mafuta si kwa Afrika Magharibi pekee bali na kwa nchi nyingine za Afrika na hata kusini mwa jangwa la Sahara. Ameeleza kuwa Nigeria ina mafuta ghafi na viwanda vya kusafisha mafuta na hata tani milioni 1 tu zinaweza kuhudumia Afrika Magharibi na Kati. Lakini hata hivyo, Dangote amesema haelewi kwa nini baadhi ya maafisa wa serikali wenye tuhuma za rushwa wanaendelea kuharibu sekta muhimu ya uchumi. Ndipo hapo akagusia swala la elimu ya watoto wa huyu Farouk Ahmed, afisa huyo wa serikali anayeshughulikia kitengo hicho cha mafuta. Dangote amesema amepokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu msimamizi wa serikali aliyewasomesha watoto wake wanne katika shule za sekondari nchini Uswizi kwa gharama ya dola milioni 5 kwa kipindi cha miaka 6. Dangote ameongeza kuwa hata watoto wake mwenyewe hakuwasomesha shule za gharama kubwa kama hizo nje ya nchi, bali walisoma shule za sekondari nchini Nigeria. Akihoji uhalali wa matumizi hayo, Dangote amesema kipato cha Farouk Ahmed hakiendani na ada hizo kubwa, akisisitiza kuwa hata kama yeye binafsi angelipa dola milioni 5 hizo zaidi ya bilioni 10 kwa elimu ya watoto wake, mamlaka ya kodi ingelazimika kuchunguza mapato na kodi zake. Kwa hiyo Dangote amesisitiza kuwa watu waliotumia vibaya madaraka yao lazima wawajibishwe. Sasa hiyo ndio imekuwa stori kubwa. Imeonekana ametoa madai Dangote ya kwamba kiwanda chake hicho cha kusafisha mafuta kinahujumiwa sana, ambapo pia aligusia tu mfano, imefikia hatua wana walinzi wengi kuliko wafanyakazi wa kiwanda. Yaani ndani ya jengo ama ofisi yako umekuwa una walinzi wengi kuliko wafanyakazi wa ofisi, kwa sababu kile kinachoitwa hali za kiusalama. Maana yake yeye amesema amewekeza kwa ajili ya manufaa zaidi ya Nigeria, na huenda pesa ile angeweza kuwekeza katika sehemu nyingine ama masoko mengine ulimwenguni. Kumbuke pia Dangote aliwahi kutaka kuwekeza katika klabu ya Arsenal ya pale Uingereza, lakini baadaye nguvu yake kubwa amewekeza kwenye soko la mafuta nchini Nigeria. Lakini imeonekana kuna maafisa wa kiserikali ambao wametumia rushwa kwa ajili ya kuhujumu uwekezaji na maendeleo yake. Sasa mmoja wapo amemtaja huyu Farouk Ahmed akiibua tu baadhi ya matumizi makubwa, akiwalipia watoto kwenye elimu tu ya sekondari ada bilioni 10 hizo, ambapo ni tofauti na kipato cha afisa wa serikali ambacho anakipata pale nchini Nigeria. Je, hali kama hiyo inadidimiza uwekezaji wa wazawa katika nchi zao za Afrika ama nini? Maoni yako, unaona bara la Afrika linaweza likaendelea kupitia kwa wawekezaji wazawa kama hujuma kama hizo Aliko Dangote anazitaja kutoka kwa maafisa wa serikali? Hebu shiriki nasi kwenye comment hapo. Asante.